Hii ni Kido Radio, Kido Radio, number one broadcasting from Embakasi.
Lakini I hope umelearn lesson. Na nakwambia hii video iko ya mwisho. Usiende tena, unajua unaharibia watu ndoa. Na unajua ukiniharibia ndoa yangu utaenda kuharibia mtu mwingine tena huko hivyo. Sasa hii kitu iko ya mwisho. And that's my last message. Next time I see you around here, utajua Aleko Mutura ni nani. Utajua.
Na huwezi tuonyesha sura.
Sura nitaonyesha kama box yangu imepatikana.
Eh, tuonyesha sura bro.
Ah, buda buda buda. Nimekwambia na kujanga na uba. Na ubaya. Nakujanga na ubaya. Na anybody mwenye atachukua sura yangu anipost mahali popote, mi sasa mi ndaendana na yeye sasa, unaona?
Na ujue Kido Radio haina wasiwasi, haiogopi.
Ndaendana. Hapana, seti ogopi. Si nikwambia mimi ni mbaya. Mi nimeenda training jo, nimeenda training, nimetrain. Mi vita mimi, upande wa vita mimi si. Baada hiyo siku ukiniinua, as in ni kama tu nilikuwa nimekusamea, si ati mimi ati ni weak vile.
Kido Radio, Kido Radio, number one broadcasting from Embakasi. Na habari yako mpendwa mtazamaji, na hii ndio Kido Records. Ni hii ndio Kido. Habari yako mtamba.
Mtangazaji.
Ndio hiyo sasa na.
Sawa.
Habari yako mtazamaji, hii ndio Kido Radio to broadcasting from Embakasi namba 1 nchini Kenya. Na kwa studio tuko na mgeni, na mgeni mwenyewe mnamjua, mnamtambua, mnamnauo mbaya sana. Na mnamjua kwa jina ni Aleko. Aleko ni mwenye boxer, mwenye wamekimbizana na sana na Babji na huyu msichana Cate, na ndiye Aleko mwenyewe. Na sasa tuko naye kwa studio, tumemuita kwa studio tumuelezee, tusikie yeye uamuzi wake ni upi juu boxer yake bado haijapatikana. Mambo vipi bro?
Mambo freshi, mambo freshi, na nimekubali mwaliko wako kwa hii studio. Na chenye nifanya nikuje ni kwamba kuna comments watu walikuwa nimesikia hapa wana comment pale hivyo. Na nilikuwa nimekuja kufanya kitu inaitwa clarification. So first thing naona watu walikuwa wanauliza mbona unavaa gunia? Navaa gunia kwa sababu ya ujinga yenye mmelinifanyia online. Unasikia?
Songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo, karibia mic.
Sawa. Navaa gunia kwa sababu ya ujinga yenye mlinifanyia. Unasikia? Nitatoa hii gunia baada ya kupata box yangu. Na kama kawaida nakujanga kwa ubaya. Na najua hata before nitoke kwa studio lazima ni kuonyesha mimi ni nani. Unasikia? Aha, kitu ya pili yenye nimesikia watu wamelialia hapo hivyo online, nimesikia sikia. Nasikia watu wanasema ati sijui naongea kama nani.
Unaongea kama Jude Magambo gay, unaongea kama gay, watu wanauliza kama wewe ni gay.
Anaanza kama mimi ni gay. Mimi hao watu wenye wanasema hivyo ni wenye wivu. Mimi niko na sauti cute. Sawa?
Na sura nao tuonyeshe.
Cute, cute, cute.
Sura handsome boy.
Yeah, cute. Cute voice, handsome, hapo itakuja baadaye. Unasikia? Itakuja baadaye wakati nitatoa ile gunia langu na mtanijua.
Yeah.
Sawa? Haya, kitu ya tatu watu wanauliza ati mbona unakaa fighter fighter hivi? Mimi nakaa hivyo juu mimi nimewatch movie by the way. Afro, Jack Norris, unaona? Tangu nilikuwa mdogo tumewatch ma movie. Unaona sasa yeye kina Jet Li hapo, kina Jackie Chan. Unaona sasa hiyo niko na passion, niko na passion, niko na passion. Niko na passion kabisa. Na mimi niko na uvita ndani, ndio unaona nakuanga na kwa ubaya, na kuanga mbaya tu yani. Mimi huwezi nikujia juu hivi, na mimi mali yangu lazima ni fight nayo, unasikia? Na hii Kenya ukiwa mpole unanyanyaswa, unaona eh? Unaona sasa? Hivyo sasa. Hebu niulize swali nyingine nataka kuuliza.
Na sasa unajua nilipeleka Cate kwenye box yako, ilikuwa ameenda kalala huko akaacha box yako.
Chenye nifanya uniitie hapa hivi.
Ameichukua lakini ameogopa kukuonyesha, kukuletea box yenye ako nayo.
Mi sina issue. Mi chenye nataka mi ni box yangu ikuje. No matter who will bring it, as long as it's my boxer, I don't care who will bring to me, okay? As long as it's my boxer, mi sitapiga mtu yoyote, as long as ni boxer yangu, unaona? Mi hata kama watapea nani, hata wape chokora, wapee nani, mi as long as my boxer is back, then mi naachana nyinyi kabisa. Na mi nimekuwa kichapa, nimekuwa kichapa by the way. Juu mi for the next maybe 3 days kama sijapata boxer yangu, mi msinilaumu, msinilaumu. Na habari yenye mtapata, mi msinilaumu. Juu hata nyinyi mmeona nimefight for my things, eh? I'm fighting for my hata sijui niseme nini wallahi.
Your properties of your private parts.
Ish. Unajua, unaelewa eh?
Hii ni Nairobi. No, hii Nairobi hujui jirani yako nani ama hujui marafiki yako nani. Sasa mtu aenda aroge hiyo boxer yangu, my friend, vitu zangu zifure. Unaona itakuwa aje?
Vitu gani hizo? Unasema vitu gani hizo kaka?
Kwani boxer wewe inalinda nini? Boxer inalinda nini? Hiyo ni ujinga. Na mi kama for the next 3 days kama nini yangu haijapatikana, mi naenda police station. Na kama nisipoenda itakuwa kesi ingine. Na if I do something that don't regret. Don't regret.
Na sasa wewe ukifikiria, ukiona box yako, nani anaweza kuwa na box yako kati ya Aleko na Cate? Kati ya Babji na Cate, nani anaweza kuwa na box yako?
Mimi mwenye nadai ni mwenye alianua box yangu kwa kamba. Unaona? Na ni Cate ndiye alianua box yangu.
Ambaye ni Kate.
So me, I don't care where the boxer is. What I want is my boxer. And I want my boxer back. Okay? I don't care. I don't care.
You don't give a fuck.
I don't give a fuck.
Sasa na mimi nashukuru sana kwa kuitikia kuja studioni.
Yeah.
Na kuna kitu umeona, kama umeona Cate anataka kijana mwingine anaitwa Moha Classic.
Okay, pia mi nataka na respond pia kwa hiyo. Na mi nataka kusema hivi, Cate ni kienyeji. Na sasa mimi nimepita hiyo level ya kienyeji, sawa? So whatever you going to date, I don't care. I don't give a fuck.
Songa mbele kwa mic.
I want to make this clear. Cate ni kienyeji. Demo ghetto.
Wagero.
So for me, I'm moving forward. Me, I want something, at least something different, okay? So me, I don't give a fuck. I don't care. Yeah. So whoever you want to date, and a date. Kama ni omo ha, nasikia sijui anajimbisha imbisha hivi anajifanya msanii. Well and good. Wakiwed, I'll come with a gift and nawatakia.
Juu huyo Moha hii ni msanii, nadhani unajua, unaelewa, unasikia.
Yeah. Yeah, nimesikia akijimbisha imbisha hapo.
Umesikia, umeona interview yake, uliona interview yake alifanywa na Lamonike kwa hapo kwa Kido Radio.
Yeah, niliona interview yake, nikaona anaimba. But okay, mi sina ile gere, sina wivu.
Hauna vigeregere.
Yeah. Yeah, sina gere, simsikii vibaya. But what I want is my boxer, then I wish her success in life.
So wakiamua kuoana,
I don't care.
bora tu wakioana iko sawa, hautasikia vibaya.
Sitasikia vibaya. Sitasikia vibaya.
So saizi uko na demu mwingine?
For now, I'm moving on with my life. As I told you, mi ni mse wa Mtora. Ya, uliniharibia biashara yangu. So nang'ang'ana kui bring it back because in a very critical.
We.
Yeah, it's falling, as in mi sahi sina wateja, that's why unaona struggle sana. Na
Songea mic kidogo, kaa karibu na mic hapa.
yeah, vile nilikuwa nakwambia
Na huwezi tuonyesha sura.
sura nitaonyesha kama box yangu imepatikana.
Huwezi tuonyesha sura bro.
Ah, buda buda buda, nimekwambia nakujanga na uba. Na uba. Nakujanga na uba. Na anybody mwenye atachukua sura yangu anipost mahali popote, mi sasa mi ndaendana na yeye sasa, unaona?
Na ujue Kido Radio haina wasiwasi, haiogopi.
Ndaendana. Hapana, sati ogopi. Si nikwambia mimi ni mbaya. Mi nimeenda training jo, nimeenda training, nimetrain. Mi vita mimi, upande wa vita mimi si. Baada hiyo siku ukiniinua, as in ni kama tu nilikuwa nimekusamea, si ati mimi ati ni weak vile.
We.
Juu in case tuende one on one, weke hapo kamera, mi nakugonga vizuri. Si ati hiyo siku niona unajisifu, watu wanakusifu ati uko fiti. Uko fiti, hauko fiti. Mi nakubomoa, mi nimebomoa wasee wengi, mi nalipua wasee. Na situmiangi silaha. Unasikia? Situmiangi silaha. Situmiangi silaha.
Ni sawa, mimi nashukuru bro kwa muda wako, na sitaki kukuambia kupigana. Unajua kupigana si dawa na si poa.
Yeah, si poa, lakini mimi I'm fighting for my right, unaelewa?
Mimi chenye pia mimi unaona nakung'ang'ania tu upate boxer yako.
Yeah, box yangu ikipatikana mi sitakuwa na issue na mtu, unaelewa? Sitakuwa na issue na mtu.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako kwa kuja studioni. Kido Radio namba 1 nchini, broadcasting from Embakasi.
Asante sana.
Ya, nashukuru sana bro. Na umesema sura huwezi tuonyesha sura kabisa.
Hapo. Sura nitaonyesha siku box yangu itapatikana.
Na basi utuambie mtandaoni watu wakufuate ndio waende kuona sura yako.
Kwa saizi,
Hautaki.
sitaki kuonekana. But hivi karibuni nitaonyesha.
Na watu wamesema ufungue YouTube.
Yeah.
Si ni kusupport basi ufungue YouTube ukuwa unaficha sura.
Ni sawa, acha niki make up my mind nitawaonyesha, nitawaambia.
Watu wanasema unaweza act vizuri ufungue YouTube.
Yeah, maybe next week. Yeah, maybe next week.
Ukisha nini box yako ikishapatikana.
But box yangu ikipatikana kwanza, hiyo ndo my
Unaweza onyesha sura box ikiendelea kutafutwa.
Sidhani kama sidhani.
Na kuna watu kutoka Saudia wanasema wewe ni mtu mpumbavu sana. Wa Saudia, US.
Sasa okay, acha niongee na watu wa Saudia kidogo.
Songea kwa mic.
Wewe wase wa Saudia, eh? I think haujajipata kwa situation kama yangu. Unaona? Boxer yako, kitu yenye inarinda your private part inaonekana kwa mtandao, your girlfriend anakuwa exposed, unaona hizo takataka zote, alafu huwezi act kama mimi, my friend. Kwanza nimeact vizuri sana. Ingekuwa wewe ungekuwa hata ushaua mtu. At least mimi nimefanya tu, sijapiga mtu, unaona? Lakini ingekuwa wewe ungekuwa hata ushaua mtu. But nimejicontrol. Nimejicontrol. Sawa. Ninafuata mshukuru juu kama Johncena Silver huyu ningekuwa nishaua saizi. Ni vile tu najicontrol juu vile namheshimu pia na kipango. Juu pia alikuwa ananisaidia nikajua at least Cate ni nani. Sikuwa najua. Sikuwa najua nakula mwingine na anakula. Unaona?
Sawa, nashukuru sana bro.
Haya.
Good, good, safari njema basi.
Hapo poa.
Umesema sura, hutaki nikuone sura saa hii hata mimi.
Sura sionyeshi. Sura sionyeshi.
Unakuja tu studioni kama umejifunga.
Nitakuja hivyo.
Watu wanasema unaweza kuwa ni mchawi ama mwizi.
Mimi si mchawi na mimi si mwizi.
Sawa basi. Watu, hii ni Kido Radio, Kido Radio, number 1 broadcasting from Embakasi.